Kama niliweza kuwatoa majini yako 26 ndani ya kichwa chako hiko na majini mengine malaya, sasa sishindwi kukurudishia.
Kaka, basi kwa na huruma basi, kwa na huruma basi ndugu yangu.
Mpenzi, jitahidi kukaa kimya, tuzungumze.
Nilizungumza nini na wewe babu? Nilizungumza nini na wewe? Mimi naogopa kuzungumza na wewe babu. Wewe unataka niambie utazungumza nini babu? Niachie babu. Usiniachie ndugu yangu wewe. Kaka, chifu, mkuu wewe.
Mpenzi, tumekubalianaje?
Ndugu. Kubaliana nini na mimi wewe? Tumekubaliana nini na wewe babu? Eh? Cheki saa yake.
Kwa hiyo miuno hapa kachongo sipati.
Bwana Muungwana, mimi niseme tu ukweli. Kiukweli mimi sina shida na kiti. Ushanielewa? Kwanza mimi vitu ninavyo vingi tu. Alafu kiti cha plastiki sikihitaji. Mimi nyumbani kwangu nina sofa. Nina viti vya mbao. Safi kabisa. Kwa hiyo tafuta mtu mwingine kaka.
Kwa hiyo Bwana Solo, wewe unataka kuniambia kwamba kiti changu hutaki kununua. Sasa mimi nimekuuzia kwa mahaba, kwa mapenzi yote. Unaelewa vizuri? Ndio maana nimekuletea wewe, nimekuambia hivi, kile kiti nakuuzia kwa shilingi 3,000. Kiti kipya. Sasa habari za sofa za nini? Mwenyewe sofa kwangu zipo za milioni 2. Unaelewa? Nimetengenezea mninga zile. Unaelewa? Ni hapa kazi wa Hindi. Shana bwana. Sasa mimi Solo kukuletea wewe kile kiti bwana Kipala, maana yangu ni kwamba kile kiti wewe ukinunue hapa ofisini yako, kwenye ofisi yako ya bucha hii. Sio nakalia? Bwana Solo, usinisumbue, tusisumbuane. Mimi nimetoka mbali sana mpaka kuja hapa kuja kukuletea kiti. Kwa hiyo sitaki usumbufu, sitaki tugombane. Nipe shilingi 3,000 yangu ambayo nimekwambia nataka nikuuzie kiti, nikakuchukulia kiti chako nikuletee hapo. Unajua nimepita mpaka saluni, nimeenda pale nimenyoa kwanza, nimekopa pale. Nikijua kabisa nitakuja hapa kwenye bucha lako, nikimaliza hapa nitakwambia biashara ya kiti, utanipa 3,000 yangu, naenda pale nalipa saluni hela, narudi nyumbani nakuletea kiti chako. Nipe 3,000 niondoke, tusisumbuane.
Yaani wewe unaomba hela, hatujakubaliana kibiashara. Kivipi? Kwanza hata kwa maana kunyoa, maki hizo ndevu ukomezi yake umekuwa unatisha kweli.
Kwa hiyo 3,000 yangu ya kukuuzia kiti unanipa unipi?
Sasa unaniuza kiti saa ngapi? Tumekubaliana.
Si ndio nishakusimulia hapa kwamba nakuuzia kiti, naenda kukuchukulia kile kiti nyumbani nakuletea, nipe 3,000.
Ah bana, mimi sijakubali. Wewe nenda bana, wewe sina hela kwanza. Kwanza ushawahi kuona wapi na wapi kiti cha plastiki kauzwa shilingi 3,000? Wapi kaka? Duka lipi? Hebu nieleze kwa usawa huu. Duka lipi?
Ah, au sio?
Ah.
Au sio? Nishakujua nyinyi ndio wale watu ambao washirikina wa kimya kimya.
Ah.
Na mimi wewe ninachokijua hapa kwenye hili biashara lako hili utakuwa na misukulu umewaleta hapa, na ndio maana biashara wanafanya sana. Sasa nakwambiaje, naenda kumtafuta mganga kokote alipo aje kuitoa misukule. Inawezekana wewe unauza nyama kiasi hiki na samaki kuliko watu wengine. Naenda kumtafuta manyaunyau sasa. Namleta manyaunyau hapa anakisanua tuone.
Bana wewe unitishi kwa lolote. Sawa? Usinisumbue.
Alafu wewe mfano ungeongea sana.
Hi?
Mfano umeona nimekupa kibao cha kipara, umeona uenjoy eh? Mbwa wewe. Unaamua nini?
Yaani wewe unapigwa na dhambi, wewe unapigwa na mtu mhusika bana, unitishi kwa lolote. Pumbavu. Nyie na watatu. 3,000 3,000 vipi wewe? Pumbavu kabisa. Hiyo kwanza imeniumiza.
Mama, mbona sasa hujanimalizia ile hadithi ya mabinti wanne wa familia moja?
Oh, ni kweli kabisa mwanangu, bora hata umenikumbusha. Ile familia ya binti wanne ilikuwa familia ya kimaskini sana, ila wale watatu wanamcha Mungu. Yule mmoja hapendi kabisa kumcha Mwenyezi Mungu na hapendi kabisa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni mlevi, muhuni, yupo tu anajiuzauza huko. Siku moja wale mabinti watatu walijaribu kumkalisha chini mdogo wao na kumuonya.
Kwa sababu wale mabinti watatu wao walikuwa wanapenda kumcha Mungu. Yule mdogo wao alikuwa na umri mdogo kama wa kwako, alikuwa hapendi kabisa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, na ni muuni wa ajabu, matendo yake maovu na ni machafu ya huko nje anayoyafanya. Na alijaribu kumwambia mdogo wetu, acha hiyo tabia unayoifanya, Mungu uwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini yule mdogo wao hakutaka kabisa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, akawa anajibu kabisa kwa kejeli, Mungu ni nani? Mungu atanipa nini? Mungu atanisaidia nini? Yaani natembea kwa miguu yangu, nakula kwa chakula, mambo yangu tu nayatenda huko, napata hela zangu. Mimi namuomba Mungu huko, nimwombe Mungu. Nashika hela za kutosha mikononi kwangu, alafu tena uniambie mimi ananipa Mungu. Saa ngapi mimi Mungu ananipa hizi hela au nakula chakula? Wewe akaongea maneno maovu maovu maovu. Wale dada zake waliamua kusikitika na kumwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yule binti aliendelea na maisha yake, akawa anaendelea na kipato kikubwa, anakula anachokitaka, anavaa anachokitaka. Na ile familia akawa anailisha yeye na akawa ameibeba yeye. Sasa kwa kitu chochote ukihitaji, wana yeye ndio kila kitu. Mwisho wa siku wale dada zake wakawa na hali ngumu, wakafikiria, huyu mdogo wetu ambaye hamchi Mungu ana maisha mazuri, alafu sisi tunamcha Mwenyezi Mungu hatuna maisha mazuri. Hivi ni nini tusibadilike tukawa kama mdogo wetu? Wakafikiria, wakashauriana, wakasema ni kweli, bora huyu warudi wapi kwa mdogo wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna chochote anachotusaidia. Kama kumuomba tunaomba, tunafanya nini tu, kila kitu Mwenyezi Mungu, lakini bado maisha yao kwa nini ni magumu. Kwa hiyo akaona Mwenyezi Mungu hana msaada wote kwao, bora yule mdogo wao ambaye anajitupatupa tu asemcha Mungu, maisha yake yanaenda na anawasaidia wao. Mwisho wa siku wale wadada baada ya kuongea hizo kauli, kapiga radi kubwa, yaani watu walishtuka, ili waka kweli kweli, wakashangaa, leo kuna nini? Baada ya kushtuka ule mshtuko wa ile radi, walijikuta wote wamedondoka chini na wameanza kutetemeka, wamelala kabisa, wanatetemeka, hakuna hata mzima na mwenye nguvu hakuwepo. Na yule mdogo wao huko alipo akapata wazo, akasema inawezekana yale maneno aliyokuwa akiniambia dada zangu ya kumcha Mwenyezi Mungu ni ya kweli, kwa sababu ipo siku inawezekana nikapata tatizo nikakosa msaada kwa Mwenyezi Mungu, naweza nikamuomba akawa asinipokelee. Baada ya kufikiria yale, akajikuta akisema, E Mwenyezi Mungu, nisamee makosa yangu yote niliyoyatenda, naomba nikurudie wewe Mola wangu. Akatoka pale akajikuta ameenda msikitini, ametoa sadaka, akatoka akakuta, akaenda barabarani, akawakuta wale wanaombaomba, akawapa msaada. Akatoka tena akaelekea kwake kwao kule anapoishi. Baada ya kufika pale kwao anapoishi, akawakuta dada zake wakiwa kwenye maradhi ya kutetemeka, ambao ugonjwa usiofahamika. Akajaribu kuwaamsha, dada, dada zangu, dada zangu, mmepigwa na nini? Dada zangu mmekutwa na nini? Yaani vile kwa kishindo kabisa, kwa sababu amekuta kitu cha ajabu kabisa pale nyumbani kwa wote, ugonjwa ule ule na wote wanatetemeka, wamekumbwa na nini hajui. Kwa hiyo ikawa anapiga kelele, anamshika mmoja baada ya mmoja, dada, dada, dada zangu amkeni! Wote wapo kimya, hakuna aliamka. Alijikuta akisema, E Mwenyezi Mungu, wanusuru dada zangu kwa maradhi haya. Huwezi amini mwanangu, wale dada zake walipiga chafya na kusimama, wakaanza kumkumbatia. Unajua kwa nini mwanangu nimekusimulia hadithi hii?
Hapana mama.
Nimekusimulia hadithi hii kwa sababu mwanangu umeyatenda sana maovu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, lakini bado hujachelewa. Unayo nafasi ya kubadilika na kumrudia Mola wako. Neno moja la imani mwanangu lina thamani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote.
Kuwa amejaribu kucheza na mimi. Sasa ngoja nianzie hapa.
Anataka kunipiku, kanifanyia mpango, anakesha akilia kama kuku wa ndoando. Nimchangie changie dada apate hela ya pango. Mama nataka donoa, aya donoa, nataka donoa, aya donoa, nataka donoa, aya donoa, nataka donoa, aya donoa. Kaka Mgalu. Kaka Mgalu.
Maua mdogo wangu, uko wapi?
Nipo nyumbani kaka, niambie.
Njoo nyumbani na mazungumzo na wewe. Nina habari njema ya yule mwanaume wangu.
Aya kaka, nakuja sasa hivi. Kaka, sijui ana habari gani? Ngoja nikamsikilize. Sijui ameshaonana. Ngoja niwahi chap chap.
Mganga King'omela, nashukuru sana, naendelea vizuri na yale majini yote yametoka.
Mimi bwana nafurahi kusikia hivyo, na mara nyingi huwa nafarijika kupata update kama hizo kwamba mgonjwa nilomfanyia tiba anaendelea vizuri. Lakini vipi kuhusu swala langu?
Swala lipi? Kuhusu kunioa mke wa pili?
Yeah. Unajua wewe unaitwa Bi Hamina na mke wangu mimi anaitwa Amina, na kila nikiangalia kwenye nyota zenu, nikiangalia pale kilingeni jinsi gani mnavyoendana, nyinyi nyota zenu zinaendana sana, na kama nitafanikiwa kukuoa wewe, kile kilinge pale tunaweka ghorofa.
Hapana mganga King'omela, mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu mimi na mchumba wangu ambaye anatarajia kuja kunioa miaka 2 ijayo.
Sasa nisikilize, unajua fika huwa sishindwagi kitu. Kama niliweza kuwatoa majini yako 26 ndani ya kichwa chako iko na majini wengine walikuwa majini malaya, wanahangaika hangaika tu kwenye mwili wako sehemu zote, yani wanazurura zurura tu, kitu ambacho mimi kilikuwa kinaniumiza kichwa na nilikuwa nawaonea wivu wa majini malaya. Sasa sishindwi kukurudishia, nitakurudishia na mmoja wa ziada wanyongeza, akamtia kishipa ule bwana mkubwa. Neno hapana kwangu mimi halipo hilo.
Hebu subiri kwanza.
Kuna nini tena kakaangu?
Hapa sasa ndo tunaweza tukazungumza. Yale mazungumzo niliyokuambia inabidi tuzungumzie nyumbani, hili ndo eneo lake.
Kaka, kwa hiyo hii ndo unaona sehemu sahihi ambayo mimi na wewe tunaweza tukazungumza tofauti na nyumbani kwako?
Hili ndo eneo sahihi ambalo mimi na wewe tunaweza tukazungumza, maana mimi huwa nachagua sehemu za kuzungumza.
Kaka, uko serious kweli? Kweli wewe umeona hili eneo ndo sahihi la mimi na wewe kuzungumza tofauti na nyumbani kwako? Kweli?
Nyumbani kwangu kuna mitego mingi sana, hivyo sikutaka tuzungumzie pale, usije mmoja kwa kufitukia.
Ila kaka una masiara wewe, yaani maneno yako yaani muda mwingine hata siyaelewagi, yaani mafumbo mafumbo, yaani hata sielewagi kakaangu. Haya, tuachane na hayo. Nimekuja kusikiliza wito wako ulioniitia. Ulisema kwamba kuna jambo nataka kuniambia kuhusu mahusiano yangu mimi pamoja na yule mwanaume wangu.
Yule mwanaume wako nimeshakutana naye.
Umekutana naye? Umemjuaje kakaangu? Na sijakutajia hata jina lake. Aya, kama umekutana naye kweli, niambie basi anaitwa nani?
Anajiita Brown Six.
Kaka. Kweli umekutana naye? Ehe, kakaangu niambie basi. Anafaa? Maana ni mstaarabu. Umemwona ni mstaarabu eh? Na anafaa kunioa eh?
Leo sijakuitia kwa sababu ya hayo. Nimekuita nikupe habari njema.
Yaani kakaangu, mbona unazunguka sana? Basi niambie haraka haraka habari njema hiyo nijue.
Huyo mwanaume wako nimemuua.